يا مولى وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina maulana rasulillah Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Muumba mbingu na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala, nikukaribisheni tena ndugu zangu katika chaneli yetu hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Nikuombe usiache kusubscribe chaneli yetu, kushare na kucomment. Teremsha ujumbe chini ya video, maoni na ushauri. Lakini usiache kunitafuta kwa namba zangu za simu za 0765323307. Kwa jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Karibu ndugu yangu. Ima kichwa cha habari cha somo letu la leo ni kukuletea tarasimu hii hapa inayoitwa Taryush. Hii ni tarasimu ambayo kama inavyoonekana hapo ni tarasimu ambayo utaisomea Barahati mara 21. Baada ya kuwa tayari umekwisha iandika hii tarasimu kama ilivyo. Hii ni tarasimu ya kumuita mtu kwa namna moja au nyingine. Utachukua jina la huyo mtu utaliandika hapo katika bega la kulia. Alafu juu ya kichwa chake utaandika bin kama ni mwanaume, na kama ni binti au kama ni binti au mwanamke utaandika binti. Alafu bega la upande wa kushoto utaandika jina la mama yake, na kama jina la mama yake hulitambui basi utaandika namba yake ya simu. Tarasimu hii bukhuri zake ni chumvi ya mawe pamoja na pilipili. Utaichoma katika moto hali ya kuwa huku hizi bukhuri, hali ya kuwa huku nasoma kisomo cha Barhatib, kwa maana majina yote 28 kwa mara 21, ukiwa umeangalia kibla na ukitiania kwa ajili ya kumuita huyo mtu. Utasoma taukili inayosema tawakkalu hiju fulana au fulani binti au bin fulani au fulana bimahabbati fulan hatta la yanam wala yaakul au wala taakul, kama ni mwanaume, hata la yanam kama ni mwanamme mwanamke, hata la tanam wala taakul wala tashrab illa bitaatihi. Alwaha au aluha, alwuha, wengine wanasema alwaha au alwaha, wengine aluha, vyovyote. Alajal, alajal, asaatu saa, barakallahu fikum wa alaikum. Kisha utaichukua na utaenda kuitundika katika mti mkubwa na ikiwa ni yenye kupepewa. Angalizo na uzuri zaidi, utachukua nguvu ya huyo mtu. Kama ni moto utaenda kuweka katika moto, lakini kama ni upepo utaenda kuweka katika upepo, lakini kama ni maji utaenda kuweka katika maji, kwa maana utaenda kuifukia mtoni, lakini kama ni udongo utaenda kuifukia katika udongo. Kwa jina langu mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat, usiache kunitafuta kwa hizo namba. Karibu sana na amani yake ya Allah iwe kwenu. Shukran wa jazakumullah khair.